Kwanza niwaambie tu kwamba wanatuchosha. Wasitushauri sana, wanatuchosha kwa sababu ndio hao hao waliokuwa naikatia tamaa Dar es Salaam Young Africans kwamba ni timu ambayo hawaioni ikichukua hata alama tatu, hawaioni ikichukua alama hata moja.
Kubwa zaidi ni kumwokotesha Djigui Diarra bwana, naona umetoka kumwokotesha
Screen protector mdaka mishale leo amedaka hela.
leo.
Amedaka hela.
Wasema wananchi hamna baya ise.
Na tuliomba tuwapongeze sana viongozi wa Dar es Salaam Young Africans. Tumpongeze sana kwa dhati ya sana msemaji wetu Ali Shabani Kamwe kwa kuhakikisha maombi yetu anayatekeleza. Tumemwambia Ali hatutaki leo Diarra kadake. Kazi yake leo ni kudaka mishale. Shughuli aliyoifanya Algeria inatosha. Leo mwacheni apumzike, leo anadaka mafao. Wote mashahidi tumeona anadaka mafao. Djigui Diarra screen protector. Mdaka mishale leo amedaka hela.
Daka mishale amedaka pesa mtonyo.
Amedaka hela. Mshangazi kaja mkubwa ameudaka.
Afu mashabiki wa Yanga bwana, nikiangalia wazee amwangushi bukubuku, mnaangusha nzito nzito.
Simona nimetoa 10,000 pale.
Nimeona
Hatari. Sisi hatutoi hela ya kuku chips sijui nini. Tunakotesha kweli. Hey.
muda si mrefu nao watamwokotesha, upande wa pili wataanza kuokotesha.
Kuiga wanasema sio dhambi. Ikiwapendeza wanaweza wakafanya hivi. Nataka niwaambie tu kitu kidogo, darasa dogo sana. Mchezaji wako kama hajafanya vizuri, unapokuwa unatumia nguvu kubwa kumwataki mitandaoni, kumtukana, kumfanya nini, hilo ni jambo baya, kosa kubwa. Yaani ni kosa la uhaini unalifanya dhidi ya wachezaji. Unapomtukana Elie Mpanzu Kibisawala kwa sababu amekosa goli, kesi yake ni uhaini katika shirikisho la,
Yaani mashabiki wa Yanga mnamtetea Mpanzu
yaani ukimtukana Elie Mpanzu amekosa goli, kesi yake ni uhaini katika mahakama kuu Uswisi huko.
Kibisawala.
Kasi faini yake ni kubwa mno. Hasa sisi kwa sababu ni mashabiki bora, hatujawahi kutokea katika ardhi ya hapa duniani. Sisi tunatumika kumfariji mchezaji. Wewe shahidi, ukimwangalia Prince Dube mwanamfalme, alikuwa ni mchezaji ambaye anakosa nafasi nyingi, lakini kwa sababu tulikuwa tunatambua uwezo wake, Prince Dube tulichokuwa tunakifanya ni kuhakikisha tunamweka, yani tunasema ajisikie faraja, kwa sababu wachezaji wengine wengi presha zao huwa zinakuja kutokana na wingi wa mashabiki. Akiangalia namna anavyokosa, mashabiki wanamchukuliaje? Lakini sisi kwa sababu ni wataalamu wa mpira, ni watu wa mpira, tunaangalia mikimbio ya Prince Dube. Ni mchezaji ambaye hawezi kustay sehemu moja, ana mikimbio mingi. Kwa sababu kutokana na uwezo wa Prince Dube tukaamua sasa kumfariji kwa kumtuliza nafsi yake, atulie. Prince Dube mwana mfalme, wewe ni mali. Yaani waliokuleta maua yao tumewapa, wewe ni mali. Hujafunga kitu naamini utafunga. Tukamuokotesha Prince Dube japokuwa amekosa magoli karibia 150. Tukamuokotesha, lakini huyo huyo Prince Dube mwana mfalme Zanzibar akaenda kulipa fadhila wa fadhila kapunda kakishota meno juu tamtaka. Huyo hapa akatuwekea vitu. Sisi yao
Kizinga kapteni wana wana Yanga nakupa raha sana
sana. Nisikuwa hivi ndugu yangu. Nilikuwa na kilo 48. Lakini sasa hivi na kilo 86.
86.
Yani hizi kilo 86 ukizigawanya pale utakuta Engineer Hersi, Ally Kamwe na wachezaji wamechangia kunifanya mimi nimekuwa hivi tembo
Wewe umechukua wewe. Bwana, tumeshuhudia mchezo wa dakika 90 sasa. Umezitazama vipi? Umeona kuna kitu kinazidi kuongezeka kwenye timu yako?
sana. Nimeona wanaendelea kuimarika, wanaendelea kuimarika kwa maana ya kwamba tunaendelea kupata ushindi, na nimpongeze sana mwalimu na benchi la ufundi. Wanaendelea kuimarika kwa sababu unaweza ukaona dakika 45 za kwanza ameacha silaha zingine nje. Amekuja kufanya mabadiliko, unaweza ukaona Pacome Peodoh Zouzoua amekuja kufanya mabadiliko makubwa sana na amescore goal. Umeona tumekosa nafasi nyingi, lakini ndio mpira jinsi ulivyo. Kwa hiyo kwa performance inazidi inaongezeka. Tunaendelea kufurahi sisi wananchi.
Bwana, tumeshuhudia leo hii mwalimu akimtumia Shabalala na Shadrack Isihaka Boka. Kwa upande wako unaona kwamba baada ya kucheza wote wawili unaona kuna tija, kuna kitu chochote ambacho kimetokea?
Mwalimu ndo mtu sahihi ambaye anaishi na wale wachezaji. Mwalimu ndo anajua wachezaji katika kiwanja wanafanya nini. Haijawahi kutokea kumuona mwalimu katika kipindi hichi amewatumia wachezaji wawili tofauti wenye namba moja. Hiyo ni mipango ya mwalimu. Unaweza ukaona namna alivyofanya na imemlipa, kwa sababu anamuona Shadrack Kiboka ni mwingi ambaye anakimbia na anaweza kumwaga maji. Unaona alivyokuwa anamwaga maji, japokuwa kumwaga maji alikuwa anapiga maji ya chini ambayo alikuwa hayaendi katika sehemu husika.
Kuna ya juu na ya chini.
Yes, alikuwa anamwaga maji ya chini, umeelewa bwana? Lakini unaweza ukaona Mabadiliko aliyoyafanya pia yamekuja kuongeza kitu. Tumepush sana timu kwa sababu kuna wakati walikuwa bora Fountain Gate, lazima ukubali. Kuna wakati walikuja waka maintain mchezo wakakaa vizuri, lakini anakuja mtaalamu wa soka anakuja anafanya vizuri. Mchezaji ambaye ni mchezaji wa World Cup, umemuona kabisa vitu vyake anavyovifanya hapa. Pedo Zouzoua amekuja achukua mali anamwaga huko, anafanya hivi. Uweza kuona sambusa zilivyokuwa zinapigwa pale katikati, ikichukuliwa hapa mali nageuzwa huko, anamwaga upendo tu.
Bwana Kizinga, wakati tunautazama mchezo kuna baadhi ya wadau wengi walikuwa wanazungumzia swala zima la usajili wa Dar es Salaam Young African. Wanasema kwamba miongoni usajili wa msimu huu injinia amepigwa wachezaji wengi sana. Wakimzungumzia Celestine kwa ni miongoni mwa mchezaji ambaye wanamuona kama performance yake ipo chini sana. Ukiwa kama Kizinga, unaliona hilo katika timu yenu kuona kwamba usajili ambao wa msimu huu unatetereka?
Kwanza niwaambie tu kwamba wanatuchosha. Wasitushauri sana, wanatuchosha kwa sababu ndio hao hao waliokuwa naikatia tamaa Dar es Salaam Young Africans kwamba ni timu ambayo hawaioni ikichukua hata alama tatu, hawaioni ikichukua alama hata moja katika michuano ya CAF, si ndio? Lakini hao hao wanaanza tena kuja, yani wanatuchanganya sasa. Tunakoelekea na wao sasa tutaona kama na wao wana changamoto za afya ya akili. Kwa sababu hao hao walisema Dar es Salaam Young Africans ni mbovu, ni mbovu kupita kiwango. Lakini hao hao ndio wanakuja kudiriki kusema kwamba Dar es Salaam Young Africans kweli imeanza kuimarika, ni ya moto. Mimi nikwambie kitu kimoja. Mimi huwa naamini katika kiongozi wa mpira. Engineer Hersi mpaka FIFA wanampa nafasi ya kuwa mjumbe, mpaka CAF wanampa nafasi ya kuongoza vilabu vyote barani Afrika. Ina maana kwamba wanamjua na wamemuona na uwezo, si ndio? Mimi naongozwa na Engineer Hersi na viongozi wengine. Anaye mchezaji atakayemleta, mimi naamini ni mali, kwa sababu Engineer Hersi muangalie, hata mpira anaucheza. Sawa? Kwa hawezi kwenda kuchukua mchezaji ambaye ni mbovu. Mchezaji unaweza ukatoka huko ukiwa mzuri zaidi, ukifika hapa ukakutana na changamoto ya performance na nini, haimaanishi kwamba wewe ni mbaya. Anaweza akatulia akaja vizuri. Umeelewa? Wapo wachezaji hata ukimwangalia Pacome namna alivyokuja mwanzo, alikuwa na changamoto kidogo, lakini alikuja akaaminiwa, akapata nafasi, leo hii ni mali. Kwa hata hao wachezaji sisi na mimi naamini viongozi wetu hawakurupuki kumwacha mchezaji, hawakurupuki kumsema mchezaji, wanaamini katika mchezaji, wanajua ipo siku atakaa atatulia. Ndio maana unaweza ukamwona Musa Balakonte alikuwa apate nafasi, lakini leo hii mwalimu anamtumia Musa Balakonte anapata nafasi.